Sallallahu wasallama ala habibina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-akramin al-muntajabin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu imamuna sayyiduna Ali karramallahu wajha wa radiya anhu wa ardah, al-ilmu zainun fakun lililmi muqtasida wa kun lahu taliba ma ishta muqtabisa wa kun fata mahadhatuka wari'a wa kun fata masika mahadhatuka wari'a lidini mughtanima lililmi muftarisa. Alimamu Ali karamallahu wajha alikuwa ni imamu ajabu, ana shairi nyingi sana, kila fani ingia, kila fani, kila mlango utapata ana ash'ar, ana shairi nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia elimu. Kwa nini asifunguliwe elimu? Kana rabiba Rasulillah, alikuwa amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ibn ammi, kana ibn ammi, alikuwa ni mtoto ame yake, ndugu yake. Kisha alikuwa ni mkwewe, sihra, kana sihra Rasulillah. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ana madinatul ilmi wa aliyu bab. Sema alilmu zainun, ilmu ni pambo. Fakun lililmi muktasiba, kuwa ni mwenye kuichuma elimu. Wa kun lahu taliba maishta muqtabisa, na kuwa kwa elimu siku zote ni mwenye kuitafuta, muda utakapokuwa ni mwenye kuishi. Muqtabisa, iktibas, yani ni mwenye kunyakua katika elimu siku zote. Ukiwa wewe waishi, basi tukua katika elimu, nyakua katika elimu, pata sehemu katika elimu. Wakun fata masikan mahadhatuka wari'a, na uwe ni mtu ambayo kwamba masika mahadhatuka wari'a, mwenye kushikamana na takwa iliyokuwa safi, tena uwe ni wari'a, uchunge mambo ambayo kwamba yenye kukupeka katika haramu. Lidini muqtanima, uwe ni mwenye kupatiliza kwa dini. Lililmi muftarisa, kwa elimu uwe ni mwenye kama vile kuinda hayawani, kuinda na elimu uinde. Maana wakati wote wewe uwe uko chonjo, ukipata uitukue. Kama vile mwindaji uko chonjo wakati wote, mnyama tu akipita awe ni mwenye kumuinda na kumshika. Insha Allah taala, kwa abiati kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe sisi tuwe ni hali kama ile, wenye kuitaka elimu na wenye kuichuma elimu na wenye kushikamana na takwa na wenye kuwa ni kuchunga na haramu, annakuna wariina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie tuwe ni watu wenye kuchunga jambo lenye kutupeleka katika haramu, na kadhalika atufungulie, atupe futuha al-arifin bijahi khairi al-anbiya wal mursalin. Hakuna kitu kikubwa kama ilmu. Ilmu ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwa kuwa yeye ni al-Alim. Inshallah, katika kikao chetu kama hichi, kikao cha usbuia cha wiki cha makumbusho machache kulingana na elimu yangu chache na makumbusho machache, lakini inshallah hatukukaa hapa kwa kuwa ni ahlan, bali tumekaa tabarukan, kutabaruku kile kichache aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa tufungulie tupate alhadhul alwafir ama alawfar katika elimu inshallah taala, tupate fungu kubwa na tuitumie ilmu na tuitumikie ilmu na tuondoke katika ulimwengu tukiwa insha Allah kile kichache chetu tumekijaza katika ulimwengu, na iwe ni sadaka jaria insha Allah taala. Tukienda kaburini tunufaike na kile kichache ambapo kwamba tumekisoma na walimu zetu na mashehe zetu wafaulu na wawe ni wenye kupata fungu kubwa katika ilmu. Wiki iliyopita tulieleza shurutu tahara kwa kadri bimuktadha tawfiqi llahi subhanahu wa ta'ala alayya ma qillati ilmi wa fahm. Tukaeleza shurutu tahara al-asasiya ambazo tulisema ni nne, lakini ikawa kuna ya tano, kwa sababu nne hizi ni mushtaraka baina rijali wan nisai. Kuna moja ambayo kwamba ni mukhtas bin nisai fakat. Sasa ili tahara iswihi ipatikane mambo matano, sharti tano. Tukasema sharti ya kwanza ni alislam, Uislamu. Mtu kama si Muislamu hawezi kujitahirisha na tahara ikaswihi. Ya pili al-aqlu, lazima uwe na akili. Kwa mwandazimu huambiwi umetawadha, utaambiwa tumejipaka maji ama umeoga, umejitia tu maji. Kisha atamyiz, hajabalighi lakini ni mumayyiz, mtoto ambaye ni mumayyiz, kama tukasema aweza kuswalisha mumayyiz. Kwa hivyo yakubaliwa tahara yake, na ni sharti. Hajabalighi lakini akiwa ni mumayyiz utakubaliwa ile tahara yake. Na tukasema ya nne, ambayo hizi ni mushtaraka, tukasema ya nne ni adamu mani, ikosekanwe kitu chenye kuziwilia usuli lma ila albashara au izalatu mawani, kuondosha zenye kuziwilia kufika maji katika ngozi. Lao wewe wajitahirisha, lakini katika ngozi kuna kitu kama mshumaa, kuna rangi ambayo kwamba ni kitu chenye kuziwilia, tahara yako haisihi. Na la tano ni annakau min alhaidhi wa nifas, kutakasika mwanamke. Hili la wanawake peke yao. Mwanamke hawezi kutawadha wala hawezi kuoga kwa kujitahirisha akiwa yuko kwenye ada yake. Kwa hivyo haya ni mambo matano ambayo tuliyaeleza ambayo kwamba ni shurutu tahara. Lazima mtu aondoshe vitu ambazo kwamba zenye kuziwilia, na ni muhimu sana, muhimu sana. Mtu leo kuna vitu vingi, mathalan wanawake au hata wanaume, kuna rangi za kucha zile hutia, ama kuna rangi mahina leo tofauti tofauti, hina tofauti tofauti hutiwa. Ikiwa itakuwa ina chakata kitu kama vile namna ya rangi Ikawa ni gaba limekaa na lao utalikora litatoka, ni gaba ama kama vile gamu imeingia, imeziwilia tahara yako kutawadha ama kuoga janaba. Kwa hivyo ni lazima kuondosha ile katika fiqh kwambia wa an la yakuna ala udhwin ma yamna'u usul almai ila albashara. Moja katika sharti ambayo kwamba kusiweko juu la kiungo kinachoziwilia maji kufika katika ngozi. Kwa hivyo haya ni mambo matano ambayo ni sharuti za tahara. Na leo biidhnillahi alkarim tutaeleza kwa ufupi maqasidu tahara wa wasailuha, ambao ni arba. Maqasidu tahara arbaa wa wasailuha arbaa. Makusudio ya tahara ni mambo manne na wasail tahara. Tutaeleza ni nini makusudio na nini wasail. Bila shaka makusudio yajulikana. Wewe wajitahirisha, umekusudia nini katika kutahirisha? Ni mambo manne. Ya kwanza alwudhu, mimi najitahirisha ili nipate udhu, niwe na udhu. Ya pili alghuslu, mimi najitahirisha ili ni naoga, maana yake kujitahirisha kwangu ni kule kuoga, kule kuoga kujitahirisha ili niondoshe janaba. No. Kwa hivyo ni alwudhu, alghuslu, kuoga kwa sababu ya kuondosha janaba, hili ni ya pili. Kadhalika lingine katika makasidu at-tahara ni atayammum, kutayamamu. Watayamamu kwa sababu ya nini? Na tayamamu ili ni swali, na tayamamu ili nisome Qur'an. Kwa hivyo kule kujitahirisha ambapo kwamba kuna wasaili yake, kutawadha kuna wasaili yake tutaeleza, na kuoga kuna wasaili yake, na kutayamamu pia kuna wasaili yake. Kwa hivyo makusudio na ya nne tumesema ni arba, ni alwudhu na alghuslu na atayammum na adabu ama adibagh, kufanya dabu. Na hili ni kwa ajili ni tahara ya ngozi, taharatul julud, tahara ya ngozi. Na tutaeleza itakuja inshallah taala kaifa tatuhuru juludu almaita, ngozi ya hayawani ambayo ilikufa kutahirika vipi. Kwa hivyo haya ni hadhihi maqasidu at-tahara arba, makusudio ya kujitahirisha manne. Yoyote anayojitahirisha amekusudia moja katika haya, ima atakawe awe na udhu, ama aondoshe janaba, ama kutayamam ambapo kwamba ni badala ya kutawadha na badala ya kuoga, ama kutahirisha ngozi, adabu wa dibagh. Ayuma ihabin dubigha faqad tahura, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni makusudio ya tahara. Na wasailu tahara, wasailu tahara nao ni arba, vitu vya kutahirishia. Ili upate tahara kuna njia yake, ama kuna vitu vyake, au kuna mambo yake kuweza kutoa wasail. Na wasail ni jamu ya wasila, nao ni manne. Ni almau, ni maji, naam, waturabu, na mchanga, walhajar, na jiwe, wadabu, na dabu ama dibabu. Dabu, unajua dabu ni katika ngozi. Hajaru ina pahala pake hutumika kama tunavyojua. Kwa hivyo hizi ni wasail, na hizi katika zote hizi alwasila alula alasliya alma, maji ndiyo njia, ndiyo kitu cha kutahirishia cha kwanza, bali ndio asili, cha asili. Na zingine ikiwa kuna mchanga hapo itakuwa sasa ni badal ya maji. Kuna mawe Itakuwa ni badal ya maji, imesimama kama maqamal ma, itakuwa imesimama mahala pa maji. Kwa hivyo maji ndio kitu cha kwanza katika wasailu tahara, na maji ina zigawanyo zingi kama alivyosema alfuqaha, lakini kuna zitatu ndio za asili na zote zingine zimetoka kwenye hizi zitatu. Akisema almiyau aqsam, maji inazigawanyo, aqsamu almiyahi thalatha, zigawanyo za maji ni zitatu. Kuna at-tahur, at-tahir, an-najis. Hizi ndio yenyewe asili yake, na ndani itaingia almustamal, yaliyotumiwa na yaliyotumiwa, maana haikuwekwa dhahiri yake, kwa sababu almaul mustamal ima yaingia yamili katika ma tahir, fi ma'in tahir au fi ma'in tahur au fi ma'in najis. Maji yaliyotumiwa yaweza kuingia, yametumiwa lakini kawa ni at-tahur, yaweza pia kuyatumia tena. Yametumiwa yakawa ni at-tahir, hayawezi kuwa ni tahara, lakini hayatumiki, hayatahirishi, naweza kuwa ni najisi, ni maji najisi. At-tahur ni maji ambayo kwamba huwa tahiru fi nafsi almutahiru ghaira. Maji at-tahuru ni yale maji ambayo kwamba wenyewe ni tahara, kisha yatahirisha kitu kingine. Hii ni huitwa almau tahur, maji tahara. Maanake ni maji yenyewe ni tahara na yafaa kutahirishia kitu kingine. Na kuna at-tahiru, maji ambayo kwamba ni at-tahir katika fiqh ni maji ambayo kwamba at-tahiru fi nafsi wala yutahiru ghaira, ni maji yenyewe ni tahara lakini haitahirishi kitu kingine. Na kuna najis, maun najis au maul mutanajis, maji yaliyonajisika, yaliyoingia najisi, au maji ambayo kwamba ni najisi, nayo ni ghairuhuma, ni maji yasiyokuwa tahur wala tahir. Mau tahur ni maji almaul mutlaq, maji ya kukata. Maji ya kukata ni yapi? Ukimwambia mtu niletee maji atakuletea hayo, nao ni maji yana zigawanyo zake, wengine zigawanyo saba, wengine wamezigawanya katika fukaha, kwambia maul matar wal bahr wal nahar wa thalj wal bar wa aini kadhalika, yani maji ya mvua, maji ya bahari, maji ya mto, maji ya barafu. Maana kuna wengine mabarafu huteremka, mabarafu, maji ya baridi ambapo kwamba yenyewe ni maji lakini akawa ni baridi. Ama wengine kwambia maji haya asubuhi yale yanayopatikana ya mande yale ni maji baridi, ili ni maji yameumbwa. Kuna maji ya chemchem aini, ima kutoka kwenye jabali ama ardhi tu yakatumbuka. Alhasili ni maji ambayo kwamba ala ayi sifatin kana min asli khilqati, ni maji ambayo kwamba yaliyopatikana kwa kuwa ni maji, asili yake ikawa ni maji kwa umbile lolote ilokuwa, yawe ni rangi nyekundu, yawe ni rangi ya buluu, yawe ni rangi ya manjano, lakini madamu ni maji, asili iwe ni maji, hayo kwa namna yote atatumika. Hayo huitwa almaul mutlaq au almau tahur, maji ambayo kwamba wafaa kujitahirishia. Na hapa hapa kabla tujaingia almau tahir, kigawanyo cha pili, hapa hapa kuna maji huitwa almutaghayyiru tahir, almau almutaghayyiru tahir, Maji yamebadilika lakini ni tahara, na imekuja at-tahir bimaana at-tahur, maana yake wafaa kujitahirishia maji kama yamebadilika rangi yake, harufu yake yamebadilika, lakini ni tahara, wafaa kujitahirishia. Nayo ni maji ambayo kwamba almutaghayyiru bima la yughayyiru tuhuriyatahu, ni maji ambayo kwamba yamebadilika kwa kitu ambayo kwamba haikubadilisha utahara wake. Wa huwa khamsatu anwa, nao ni sampuli tano maji kama hayo. Maji yamebadilika, umeona haswa yamebadilika harufu yake, rangi yake, ladha yake, lakini ni tahara, waweza kujitahirishia, bimaana atahur. Ukizungumza atahur ni tahara wenyewe na waweza kujitahirishia. Nao ni maji yaliyokuwa sampuli tano. Ya kwanza ni maji ambayo kwamba almaul mutaghayyiru bituli mukthi au bima tawallada fihi min samakin au tuhlubin, maji yaliyobadilika kwa kukaa sana. Umetia maji katika chombo chako, birika, jerkeni ama nini, au mbeseni, ukayafinika ndoo, ukayafinika, pengine umesafiri miezi kadhaa, ukirudi ukaona yale maji harufu nyingine, ama birika ama yakawa yamezalika na samaki, wadudu, ama tuhulubi, mwani ule launul akhdar, rangi ya kijani ile, yamebadilika harufu yake, rangi yake, maadamu ni kwa ajili ya kubadilika kwake, bituli mukthi, kwa ajili ya kukaa kwake sana, au bimatawallada fi min samaki au tuhulub, au ile samaki umezaliwa harufu ikawa na harufu nyingine, ujue hayo ni tahara, waweza kujitahirishia, waweza kutawadhia, waweza kuogea janaba. Ya pili, almau almutaghayyiru bimastaqarra fi mahalihi au mamarihi katurabin au nura wa nahwi dhalik, ni maji yaliyobadilika kwa sababu ya pale pahala pake yalipokaa ama yalipopita. Kama mfano leo maji ya mto ni maji ya majabalini, ni maji safi, maji meupe, lakini yamepita kwenye matope nini, yamebadilika, yamekuwa rangi nyekundu. Madamu kubadilika kwake ni kwa mapitio yake au kwa makalio, pale pahala maji yametulia, yale maji taambiwa yako sawa, ni tahara, waweza kujitahirishia. Kwa fupi fupi. Ya tatu, almau almutaghayyiru bima ya'suru alihtirazu minhu kawaraqi shajari allati tulqihi riyah, maji yaliyobadilika kwa kitu ambacho kwamba ni uzito kujikinga nacho, kama mfano majani ya mti, mathalan kisima ama shimo la maji, kuna mti pale, yale maji majani, upepo ukija yale majani yaanguka, yaingia kwenye maji, maji yakabadilika rangi yake, harufu yake, kwa ajili yale majani yalotiwa na upepo. Ama kuna mizizi chini, kuna mizizi chini ya kisima ama nini, yakabadilika harufu na rangi, na kwa sababu ile mizizi ni kitu ambacho kwamba ni uzito kujikinga nacho. Maji kama yale yako sawa, huitwa ni almau almutaghayyiru tahir, maji yaliyobadilika lakini ni tahara. Ya tatu, sio? Ya nne, almau almutaghayyiru bima tuliya bihi inauhu, ni maji yaliyobadilika kwa sababu ya kile kilichopakiwa chombo chake, kakatran, kama lami mathalan, pipa lako umelipaka rangi ndani na nje, rangi ama lami ama mpaka ikakauka ile rangi ama ile lami, ama ukatia maji, yale maji akashika harufu ya ile rangi, harufu yake, madamu haikutoka ile rangi ikatangamana na nini, la, ni kwa sababu ya ile rangi iliyopakwa katika chombo chake, utaambiwa haya ni maji almutaghayyiru at-tahir. Na ya tano Ni almau almutaghayyiru bima yujawiruhu kajifatin bishati'i almai hamalahu alhawau ilayhi, ni maji yaliyobadilika kwa kile kilichokurubiana nacho, bima yujawiru, kilichokurubiana nacho, kama mfano wa mzoga, kitu kilichokufa kiko kando ya maji. Taghayyara almau birihiha, maji yakabadilika kwa harufu ya ile mzoga, alladhi hamalahu alhawau ilayhi, ambao upepo imebeba ile harufu ya mzoga ikaitia kwenye maji. Maji unuka uyusi, uyusi uko ndani, uyusi uko pale kando, ni upepo ni harufu yake tu imeingia. Maji yale ni tahir, ni tahara, waweza kutawadhia, waweza kuogea janaba. Au bima la yumkinu fasluhu, au maji yakabadilika kwa kitu ambacho kwamba haiwezekani kuepukana nacho, kazaiti au shahm, kama mfano mafuta. Wewe kwenda kula pilau, mabiriani na mafuta mengi, ukaosha mkono, lakini mafuta ama mathalan umepaka vaslini kwenye nini yako, mwili wako umepaka vaslini au umepaka mafuta, yawe ni harufu mzuri ama si harufu mzuri, lakini ukitawadha, ukioga janaba, yale mafuta yaliyo katika mwili wako, mafuta zeti au mafuta ya nyama au mafuta yote umeyapaka, lakini ni mujawir, haikuingia ndani pale, maji yakabadilika kwa ajili ya yale mafuta uliojipaka ama yale mafuta ambayo wewe umekula yakabakia kwenye mkono. Maana mafuta ni uzito kuondoka, waweza kunawa mpaka utumie sabuni ama nini, utaambiwa haya maji ni tahara, kwa sababu ni mujawir. Siku zote kitu kikiwa ni mujawir imebadilika kwa sababu bima yujawiru, kwa kitu ambacho kwamba kinachokurubiana nacho, maji huwa ni tahara. Mathala birika au pipa, ulikuwa na kitupa cha mafuta mazuri umekifunga vizuri, ama uji wa kipande, kuni ile. Kuna sengine utapata kuni, kipande cha kuni ni uji, sio? Umetia kwenye mfuko katika kuteka maji, ikaanguka kile kitupa cha mafuta mazuri, ama ule uji wa kipande ukaingia kwenye maji. Muda wa toa maji yote yameshika harufu yale mafuta, maana mafuta makali, sio yameingia ndani, ama wale sio uji wa unga unu umeingia ndani, ni uji wa kipande mgumu na ni kitupa cha mafuta mazuri umekifunga vizuri, lakini kule kuanguka maji yote yameshika mafuta mazuri, maji yote yameshika harufu ya uji, utaambiwa ni tahara yale maji, kwa sababu ni kule kukurubiana tu, kule kukurubiana kwake haikuingia ndani, haikuwa ni kitu ambacho kwamba mukhtalif bi mukhalata, kwa sababu ya kitu ambacho kwamba kimetangamana nacho. Kwa hivyo haya, hizi ni sampuli tano ambao kwamba maji yakibadilika bado huitwa ni at-tahir, bali at-tahur. Sasa ni wewe tu mwenyewe kuona ikrahi ukachukia kuyatumia kwa sababu ya harufu, lakini sharia ya kwambia maji yako sawa ni maji ambayo kwamba ni tahara. Ya pili ni almau tahir, maji ambayo ni tahara, lakini maji kama haya huwezi kutahirishia kitu kingine, la yutahiru ghaira. Haya ni maji ambayo kwamba almutaghayyiru bimukhalata shay'in tahir, ni maji yaliyobadilika kwa kutangamana na kitu ambao ni tahara, kwa kutangamana na kitu ambao ni tahara. Mathalan, na walam yakun mujawiran la, wala haikuwa ni mujawir kama tulioeleza, ni mujawir ile ni sampuli ya tano katika mao almutaghayyiru tahir. Haya haikuwa ni mujawir, imetangamana haswa kasukar wa zafaran. Mathalan kama sukari imeingia haswa kwenye maji, ama tuseme haya mafuta yamefunguka haswa ikaingia kwenye maji, yale maji yakabadilika kwa sababu yameingia mafuta ndani, au yameingia sukari ndani, au yameingia zafarani ndani, na ikawa imebadilika kwa wingi, taghayuran kathir, imebadilika kwa wingi sana.
Tena fahishan bihaithu yuslabu anhu ismu alma, kwa namna ambayo kwamba imeondolewa ile jina la maji, haitwi tena maji mutlaq, huitwa maji ya sukari, maji ya zafarani, kama maji wardi, maji ya marashi. Maji yameingia marashi kwenye maji, yamekuwa harufu yote ni ya marashi. Ile utaambiwa ni tahir, maji ni tahara, waweza kunwa, waweza kupikia, lakini huwezi kutahirishia. Ghairu mutahhir, si yenye kutahirishia. Haya kwa ufupi ni almau tahir. Kisha ingine ni maji ya najisi, almau almutanajis, maji ambayo yameingia najisi. Na maji yaliyoingia najisi nayo yana sampuli mbili. Kuna maji ambayo kwamba waqa'at fihi najasa ghayarat ba'dha awsafi au ghayarat ba'dhu awsafi ama kulluha, maji ambayo kwamba yameingia najisi yakabadilika baadhi ya sifa zake ama zote. Na maji kama haya yawe ni kullataini, wakana kullataini, na ikawa ni kullataini ama duna kullataini, ama haifiki kullataini, maadamu yameingia najisi na najisi kama ile ikabadilika sifa zake, ikabadilisha sifa zake zote ama baadhi yake, haya maji ni najisi. Ama yakawa ni kullataini walam yataghayyar, wala ikawa haikubadilika baadhi awsaf, baadhi ya sifa zake, ama kulluha, ama sifa zake zote. Wakana kullataini, na ikawa ni kullataini, haya maji yatakuwa bado hayajabadilika, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha balagha almau kullataini lam yahmil alkhabath, maji ikiwa ni kullataini hayabebi uchafu. Na maji kullataini ni keni 12 za hizi keni za lita 20 hizi 12 huwa ni maji ni kullataini, haina mushkili. Wengine kwambia naam, wengine kwambia chini yake kidogo, lakini kutoa mushkili ni keni za lita 20 12, maji yake ni maji kullataini. Kwa hivyo ikiwa maji ni kullataini na ikaingia najisi, najisi kama ile ikabadilisha baadhi ya sifa zake au yote, basi yale maji khalas yamekuwa ni maji najisi, hayakubadilisha na ni kullataini, maji tahara. Ama ikiwa ni duna kullataini, hayafiki kullataini, bimujarradi wuqui najasa fi, kwa kuingia tu najisi ndani yake, swara almau najisa, maji yamekuwa ni najisi. Maji ikiwa ni kidogo haifiki kullataini, najisi ikiingia tu, hata kama haikubadilika sifa zake, na sifa za maji ni tatu, sio? Ni rangi, ni harufu na ladha. Kwa hivyo moja tukibadilika, ikiwa ni kulateni, maji yamekuwa najisi. Ikiwa si kulateni, haihitaji kubadilika, ni kule kuingia tu najisi. Na maji ambayo ni mustamal nao ni maji ambayo kwamba yametumiwa, almau alqalilu almustamal liraf'i hadathi au izalati najasa, ni maji kidogo yaliyotumiwa kwa kuondosha hadathi ama kwa kuondosha najisi. Maji kama hayo yakiwa ni kidogo na yametumiwa na yakawa maji kama hayo ndani yameingia ndani yake, yameingia ndani yake, maana yametumiwa ndani, basi maji kama hayo itakuwa hayafai kutumiwa. Lao maji yametumiwa lakini yakawa yale yalobakia yamebakia hayakutangamana na yale yalotumiwa. Maji kidogo, mathalan maji kidogo ukatawadhia, ukatawadha ama ukaosha uso, yakiingia ndani haina neno katika kuosha uso. Mathalan ukatupa mkono, yani afwan, katika kuosha uso Ukateka mkono wako ukafanya ndio chombo, ukawatia ndani ya maji na huku ukiosha, ile haina neno. Lakini wakati wa kuosha mkono hufai mkono wako kuingia ndani. Mathalan katika kuosha mkono, katika kutawadha, ukatia ndani ya maji na maji ni duna alkullatain, yale maji swara mustamal, yatakuwa ni mustamal. Ikiwa hakuna namna, basi unuie ightiraf, ayenuie ightiraf, anuie kwa kuwa mkono ndio chombo, wakati ule itakuwa haina neno. Ama maji ikiwa ni mengi, ataweza kuzama ndani, waweza kuingia ndani ukapiga mbizi ndani ya maji huko huko, ukatiania mimi natawadha, ukitoka ushapata udhu, wala haina namna ya taratibu wala mualati wala kule kule ndani umezamia ukasema nawaitu faradha alwudhui, ukitoka hiyo udhu ushapata. Au nawaitu rafa aljanabati, ukitoka hata kama hakukaa, ila yamkuth, kama hakukaa kule kuzama na kuzuka. Lakini ikiwa watawadha nje, lazima ipatikanwe ile taratibu yake, uso kama namna itakavyokuja katika udhu. Kwa hivyo maji ambayo kwamba ni almustamal ni maji ambayo kwamba yametumiwa kwa ajili ya kuondosha hadath, na maji kama yale yakaingia ndani yake, fawakaa fi, yakaingia ndani yake maul mustamal, kisha yakaingia katika fidunil kullatain, fadakhala fidunil kullatain, yakaingia katika maji ambayo kwamba hayafiki kullatain, hayo maji huwa khalas. Na kuna watu leo wakwambia hakuna maul mustamal. La, maul mustamal yako kabisa, hasa tena katika madhehebu yetu ya Imam Shafi yako maul mustamal. Na ukiangalia hadithi na ukiangalia fiqh wametoa wapi? Kutoka kwenye hadithi. Kwa hivyo leo tumezungumza namna gani maqasidu tahara wa wasailu at-tahara. Na wasailu tahara tukasema ni maji asili yake, na leo tumeeleza maji namna gani kuna mau at-tahur na kuna at-tahir na kuna najis. Maji ambayo kwamba ni at-tahur ni yapi, na maji ambayo kwamba ni at-tahir na mau najisi. Na insha Allah taala Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima na usalama, wiki itakayokuja tutaeleza zingine ambayo tumesema wasailu tahara ni ngapi? Arba. Sisi tumeeleza moja, baadhi zingine tatu. Bitawfiqillah alayya ma qillati ilmi wa fahmi. As'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuallimana ma yanfa'una wa yanfa'ana ma 'allamana birahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramina wa ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna ilman nafi'a. Allahumma aghnina bil ilm wa zayyina bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiya. Allahumma iftah alayna futuh al arifin bijahi khairil anbiya'i wal mursalin. Wa sallallahu wa sallama ala habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah taala tutapeka Ustadhi Muhammad atukamilishie insha Allah taala na pahala ambapo kwamba tulipopungua, tulipofanya kasoro na taksir, atatukamilishia insha Allah taala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الوفا. أما بعد، قال تعالى في محكم تنزيله العزيز الحكيم: ويوم يعض الظالم على يديه Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Wa qala ta'ala al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kutuwezesha tena kuweko sehemu kama hii. Lengo ni maudhui yetu ambayo kwamba huwa tuendelea nayo katika siku ya Jumapili kama hivi. Alhamdulillah, mwanzo huanza Alhabib, kisha baadaye wazungumza walimu wengine, kisha yeye hututilia taaliki ukiwa kuna nafasi. Naonelea bado niendelee na masala ya rafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye marafiki wazuri na wale tutakaokuwa nao inshallah tusabiwe kuwa tumekaa nao kwa urafiki wema na tufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Luqmanul Hakimu katika kumuhusia mwanawe alijaliwa kumwambia, ya bunayya alaika bimujalasati alulamai wastami' kalam alhukamai, mwanangu jilazimishe kuketiana na wanazuoni, maanake kukaa na watu ambao kwamba wana ilmu, alafu sikiza maneno ya watu wenye hikma, kwa sababu miongoni mwa baraka ya ilmu na hikma Mwenyezi Mungu huzihuisha nyoyo. Yuhyi qalba almayyita kama yuhyi al-ardha almayyitata biwabil al-matar, kama anavyoihuisha Mwenyezi Mungu ardhi ambayo kwamba imekufa, basi huzihuisha nyoyo kwa baraka ya ilmu na hikma, zikawa nyoyo kama zile ziko hai baada ya kufa. Na alhamdulillah tumesikia maneno mazuri, maneno ambayo kwamba kiupande wangu lau si huu mpangilio tosha, ama Alhabibu aendelee ili tupate faida na faida, kwa sababu watu hawafahamu masala ya maji. Haya maji ambayo kwamba yafaa sisi kujitahirisha nayo, wengi hawayajui. Unaweza kusema labda wanafanya kusudi, lakini ni kutojua. Ni darasa kubwa. Lakini tulipokuweko hapa tukapata masala kama haya, ni kwa sababu ya kukaa nao na kujikurubisha nao, ndio tunapata masala kama haya. Licha ya nyoyo kupoika, moyo hupata mambo ambayo kwamba ni muhimu katika mujtama, moyo hutengea. Kwa ajili hiyo, tafuta watu wa kukaa nao, tafuta marafiki wa kukaa nao ili wewe ufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Luqmanul Hakim huyu huyu alijaliwa kumwambia mwanawe, jaribu marafiki zako, uangalie ni kina nani unafuatana nao. Usikubali kufuatana na mtu na wewe humjui yukoje, mtu huyo tabia yake huifahamu, muamala wake ukoje. Akamwambia, idha aradta an tuakhiya rajulan faghdibhu qabla dhalik, kwanza mkasirishe. Utafuatana na mtu kwa ajili ya rafiki yako, ndugu yako, kwanza muudhi, kisha muangalie hasira zake zitarejea vipi. Fa in ansafaka inda ghadabihi, akikufanyia insafu kwenye hasira zake, fanya rafiki. Lakini kinyume chake hakufanya insafu. Maanake kuna watu wengine ukimfanyia kitu sasa, mimi katika nini yangu sitosheki mpaka niongeze, piga sinia moja mpaka niongeze ya pili. Ukimpiga ngumi yeye atakupiga ngumi, atakupiga na teke. Kwa ajili ukimuudhi, ngojea atakapokuregeshea, utajuta. Mtu kama huyo achana naye ukimuona yuko hivyo. Lakini ukimuona ni mtu ambaye kama hata hasira zake zenyewe ni hasira ambazo kama zina uinsafu kwako, basi huyo ni mtu mzuri, fuatana naye. Ni mtu ambaye kama atakusaidia, ni mtu ambaye kwamba, kwa sababu rafiki ambaye kwamba uko na yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda Kuwa pamoja na rafiki huyo, ikiwa mmeelekezana katika mazuri, basi nyinyi mmefaulu. Mkiwa mmeelekezana katika mambo ambayo kama si mazuri, basi nyinyi hamkufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mjaribu kwanza. Kisha akamwambia tena, iyyaka wa sahiba sui fa innahu kasayfi, nakutahadharisha mwanangu kufuatana na rafiki, rafiki yako huyo ni mbaya. Chunga, rafiki mbaya ni kama upanga, yuhsinu mandhirahu wa yuqbihu atharahu, mandhari yake kuyafanya mazuri, na wewe mashallah ukiangalia upanga mzuri, lakini ngoja ufanye kazi yake, kisha nenda kaangalia ile kazi iliyofanywa na huo upanga, na wewe utafuatana na mtu kisha baadaye utakuja kujuta. Hata mke hapo kama watafuta, angalia, sio kama mke kama huyo ni sababu ya wewe kuingia motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa sababu watu watakwenda kuleta utesi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema kuna watu watakwenda kuteta mbele yake, walau tara idh dhalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Mwenyezi Mungu ashasimamisha mbele yake tayari hukumu, washaanza kuteta. Wewe mwenyewe ukikaa kando utajua tu hawa dalili yao ni hivi hivi na hivi, wanaanza kuteta. Wallahi, kama si nyinyi sisi tungelikuwa ni waumini, sisi tungelikuwa hivi, sisi tungekuwa tumefaulu. Qala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum am kuntum mujrimin, sisi ndio tumewazuia, tumewaambia msiamini, msiende sehemu fulani, nyinyi mmetufuata sisi wenyewe, nyinyi ndio mlikuwa muovu. Qala alladhina stud'ifu bal makru al-layli wan-nahari idh ta'murunana an nushrika billahi wa naj'ala lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhaba wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Utesi utapita, mwisho utakuwa ni kujilaumu. Nyinyi mlikuwa mkitufanyia vitimbi sisi, mnatuzuia sisi tusiende katika uongofu. Angalieni sasa namna tulivyofeli. Walikuwa ni marafiki, lakini marafiki kama wale si marafiki wazuri, hawana urafiki mzuri, hawaelekezani katika mazuri. Mwisho wakaishia kwenye kulaumiana, na sasa walipofikia ni pabaya, hakuna malipo mengine watakaolipwa wao isipokuwa ni yale ambayo kwamba walikuwa wakielekezana. Na katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu anatuambia, wa yawma 'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza nimeangamia mimi, natamani mimi huyu singefanya rafiki yangu. Angalia, ashanipoteza sasa. Wakana shaitanu lilinsani khadhula. Kwa hivyo muangalie sana rafiki yako yule ambaye kwamba wewe wafuatana naye. Yule mwingine akwambia, idha malkhilu lam yahfadh thalatha fabi'hu walau bikaffin min ramadi, ikiwa rafiki mambo matatu haja ya hifadhi hana, muuze. Hata kama huyo aliokuja kumnunua ni mtu amekuja ameenda jikoni akateka kitanga cha jivu akajaza, akaja yomnunua huyo rafiki, pesa ambayo kwamba amekuletea ni kitanga cha jivu, afadhali chukua kitanga cha jivu nenda katupe, lakini usikae na rafiki kama huyo. Wafaa liluhudi wa badla mali wa kitmana sarairi fil fuadi. Kuna watu wengine changu chako changu, lakini changu hapana fikra. Sema mmoja wa Kihindi, achana naye. Na ikiwa kuna ahadi anaitekeleza, ikiwa ni kitu kizuri mko pamoja, sio kama ule msemo wa Kihindi bwana, changu si chako, lakini usifikirie kabisa.
Lakini chako wewe utakula pamoja, sinia moja. Ukimwona mtu hana ahadi, ukimwona mtu hafichi siri, si rafiki achana. Na Imam Shafi akamwambia wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu, kuna khairi katika rafiki anaokhiana kwa rafiki yake. Kwa hivyo watu kama hao achana nao, fuatana na mtu ambaye kwamba atakupeleka sehemu nzuri, atakupeleka kwenye kheri. Angalie maswahaba namna walivyoshikana na Mtume, ufaulu. Angalie watu wanavyokaa na wanazuoni, ufaulu. Fuatana na watu ambao kwamba wana ilmu, fuatana na watu wema. Musahabatu rijali dhawil wafai naimul khuldi fi dari fanai. Kusuhubiana na watu ambao kwamba ni wema ni neema tu, lakini watu waovu kusuhubiana nao ni matatizo matupu. Ni matatizo matupu. Kwa ajili hiyo inshallah, mimi hapa pia ni tabaruk na kuna mwenzangu ambao kwamba ni Muhammad kama mimi. Inshallah Mwenyezi Mungu haya ndio yazungumza mimi, atuwafikie, atupambe nayo. Na Ustadhi Muhammad naye Al-Habib ashazungumza, atupambe nayo maneno yake mazuri, na Ustadhi Muhammad aliobakia naye Mwenyezi Mungu inshallah atupambe maneno yake. Mimi si mzungumzaji, ni amri tu, na hapa kuna mpangilio umepangwa, na mimi sistahiki kuzungumza baada ya Ustadhi Muhammad, hapana. Lakini inshallah ni amri yake na mimi nimetabaruku. Mwenyezi Mungu aniafikie haya niliyozungumza. Ikiwa ni mazuri, basi ni juhudi ya mashehe zangu na bidii pia, na ikiwa nimekosa ni kawaida ya mwanafunzi kukosa, si ajabu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala rasulil karim, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama kwa hakika Sayyiduna Muhammad ametupamba kwa mengi na mazito ya umuhimu sana. Kikawaida hata yeye atafahamu kwamba akishazungumza yeye mimi huwa sizungumzi tena, lakini madamu imewekwa ni taratibu, hatuna budi kufuata taratibu hiyo, kutekeleza wajibu. Insha Allahu Taala. Katika kuongezea kwa haya ambayo kwamba yamezungumzwa na maustadhi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Atuambia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Moja kati ya misingi ambayo kwamba Uislamu unasimama juu yake ni moja katika misingi au elimu tatu. Twakuta katika yote ambayo kwamba twaitekeleza na kuenda nayo yanakuja kuingia katika sehemu tatu. Ndiposa pale wanazuoni wakatuambia au wakazigawanya elimu kwamba kuna ulumul ala na kuna ulumul aliya. Ulumul ala ni zile ambazo kwamba twazisoma zikiwa kama wasila yenyewe kama elimu, yani pale tunapoisoma elimu kama ile, iwe twaisoma elimu ile tuifahamu ile na kuifanyia kazi ile elimu yenyewe. Kwa mfano kama masail ambayo Sayyid alikuwa akizungumza, masail alfiqhiyya, kwa mfano kama masail ya ilmu al-kalam wa ilmu tauhid, kwa mfano kama masail ya ilmu al-akhlaq. Hizi ni elimu ambazo zenyewe ni ala, na tunapofundishwa ama tunapozisoma twaisoma kuifanyia kazi yenyewe kama yenyewe. Na kuna zile elimu zingine ambazo wanatuambia ni ulumul aliya, yani ni elimu ambazo ni nyasila ya kufahamu elimu zingine. Kija kama kwenye masaili nahawia, katika masala ya balagha, masala ya usul na zinginezo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika harakati zake za da'wa za kueneza Uislamu, Sayyid ataturekebisha, ukimwangalia amepita zaidi katika hizi sehemu tatu au katika hizi elimu tatu ambazo tumetangulia kuzieleza ni ulumul ala ambazo kwa sasa hivi sisi huzisoma. Nayo ya kwanza ni ilmu al-kalam au ilmu tauhid, ambayo zaidi ni kuwafundisha umma wake na kuwafundisha watu kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yapi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka yatekelezwe. Alafu akawafundisha elimu ya pili ambayo ni ilmu al-fiqh, masailu al-ibadia, kwamba baada ya tushamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna ibada au kuna yale ambayo kwamba yatakikana sisi tuyatekeleze na kuyafanya, nayo hizi ni ilmu al-fiqh ambayo tunasoma swala hutekelezwa vipi, ndio umetulingania kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ibada zinazotakikana kutekelezwa ni ibada ya swala. Tekelezwa vipi? Likawa ni jukumu la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwafundisha maswahaba kama wale, na yani kutufundisha kwa ujumla, kwa sababu wakifundisha masahaba ndio tumefundishwa na sisi. Sasa ibada zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akizifundisha maswahaba namna ya kuzitekeleza na kuzifanya zile ibada, zikiwemo sasa zinaanzia huko kwenye tohara, zikiingia kwenye swala, zikipanda kwenye saumu, zikienda.
Ili ufike kwenye swala hautoki tu ulikotoka uwanja tayari Allahu Akbar unaswali, la, kuna taratibu za huku nyuma, kuna udhu utakikana uchukue. Ehe, huo udhu huchukuliwa vipi? Ni maji gani yanayostahiki, maji gani hayastahiki, hayafai? Masala kama hayo ambayo Saidi ilikuwa akitufafanulia kwa marefu na mapana. Na mbinu ya tatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliitumia, ambayo ndio itakuwa nasaha yangu, ni upande wa akhlaq. Upande wa ilmu al-kalam ni mafungamano ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni mafungamano ya mja na Mola wake. Upande wa ilmu al-fiqh ni mafungamano ya mja na namna ya kuitekeleza ule wajibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilmu al-akhlaq inakuja kwenye kutujumuisha mwanadamu kwa mwanadamu mwandani wake, mwanadamu kwa viumbe wengine waliomzunguka, mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takikana tuamiliane vipi? Na ukija katika masala ya akhlaq ambayo ndio kitu kikubwa ambacho Muislamu atakikana kuwa nacho, ukirudi hata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wengi katika makafiri walisilimu kwa sababu ya akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule tu kuwachukulia upole, kuwa mpole kwa watu kama wale, kule kuwa msamehevu kwa watu kama wale. Mathalan, katika kisa cha yule bedui kuingia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa Bwana Mtume amekaa na maswahaba kuzungumza, kupeana ilmu, akaenda katika kipembe akafanya haja ndogo, akakojoa. Sasa kipindi yuko pale aendelea kufanya ile haja ndogo, maswahaba wakawa wakali, kina Saidina Umar wakataka kumtia mboko, hawaoni mbele. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambia, tulieni, mwacheni amalize haja zake. Baada ya kumaliza sahaba bedui kama yule haja zake, awaamurisha masahaba, tieni maji katika ule mkojo. Alafu baadaye amuite sasa yule bedui na kumweleza kwa utaratibu na kwa umakini na kwa upole. Pale pale yule bedui kwa zile akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu lau ingelikuwa ni mtawala wa sampuli nyingine, ilikuwa siku ile ishakoma zake. Hawezi leo wewe kwenda kwa Rais Ruto kwenye Ikulu ukafanya mambo ambayo haeleweki, hata kama mwenyewe, licha kwamba mwenyewe anakuona kwamba ile tu umeingia hata huonekane na huyo rais kamwe, ufanya hayo mambo ya kipuuzi, siku zako zitakuwa zimekoma huko huko, hata hujaonana na rais. Lakini bedui alifanya lile mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwa ndio mfalme, akiwa ndio kiongozi wa watu wote. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haikuwa hiyo ya kwamba mimi ni mtu mkubwa, ni kiongozi, na jeshi la kutosha, na pawa, naweza kumfanya lolote. Akawa ni mwenye kumsamehe na kumweleza kwa utaratibu mtu kama yule. Pale pale mtu kama yule katoa shahada. Na visa vingi ambavyo utakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Katika kuamiliana na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ilikuwa ana akhlaki za hali ya juu, mpaka ikafika mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsifu Bwana Mtume. Miongoni mwa sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipa kipaumbele kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sifa ya akhlaq. Imepewa kipaumbele, imetangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Yani si tu kwamba tabia zako na tabia za juu, bali uko kileleni katika akhlaqi, uko kileleni katika maadili. Hakuna yoyote awezaye kufika level ya kwamba umeifika wewe katika masala ya akhlaq. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii inaturudia kwetu sisi kwamba madamu tumemkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu tumemkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna budi sisi kumfanya Bwana Mtume ndio kielelezo chetu katika kila jambo, hususan katika masala ya maadili, katika masala ya akhlaq. Hatuwezi leo twadai ni Waislamu, hususan tukiwa katika marakiz za kidini, za kuisoma hiyo dini, kuifahamu, za kumsoma huyo mtume, tumwelewe, tumfuate, alafu zinakuwa tabia zetu na akhlaqi zetu ziko sawa sawa na za wale ambao kwamba hata hawana dini kamwe. Kifika ni kwenye vurugu, na sisi tupo katika vurugu. Ikifika ni kwenye matusi, kutusiana, na sisi ndio tuko kipaumbele. Ikifika kila aina maadili mabaya, kiangalio na yule naye yumo. Wajua kwa nini watu wa mitaani ama watu wenye hawakusoma mara nyingi, mtu mathalan anapofanya jambo baya, mathalan tu kwenye uzinifu, mtu wa kawaida akifanya uzinifu, utaona watu mitaani pale wanaona huwa ni jambo kiasi fulani la kawaida. Lakini leo wewe shekhe, wewe ustadhi mwenye kanzu lako, sijui mwenye joho, sijui mwenye makoti, mwenye vilemba, ufanye jambo kama lile lijulikane, taswira inayoingia mtaani au inayoingia katika midomo ya watu ni nini? Hata ustadhi naye. Maana hii lugha ni nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa wewe ushakuwa ni ustadhi ama unapokuwa wewe ni mwanafunzi, ni talabatul ilmi, maanisha kwamba wewe uko tayari kufuata maadili ya Kiislamu, uko tayari kwenda sambamba na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama wewe umeshikana na dini na unaenda kinyume na yale ya dini, itakuwa sifa ya dini umeiweka mahali gani? Itakuwa ni jambo ambalo kwamba ni la kujidhalilisha sisi. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni akhlaq, ni kuwa na akhlaq katika maisha yetu ambayo kwamba tunaishi nayo, kuheshimiana, kuwa na husnul muamala pale tunapoamiliana na watu wengine ambao kwamba wametuzunguka, kwa sababu akhlaqi ndizo ambazo kwamba tatakikana tuishi ndani yake. Uislamu wataka tuishi na akhlaq, kija katika kuhurumiana, tukija katika kusaidiana, tukija katika Kila aina ya zuri ambalo la fundisha na akhlaq, mambo ya subira na nini. Hivyo ndivyo Uislamu unavyotaka tuishi, na hivyo ndivyo alivyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini tumechagua kugusia maadili? Ni kwa sababu tukiwa kama talabatul ilm,
Afwan, ikiwa time imefika kwenye muda sana.
malizia, tukiwa kama talabatul ilmi hatuwezi kupata elimu iliyo bora endapo hatuna akhlaq, hususan tukianza akhlaq ya kuwaheshimu na kuwatukuza walimu wetu ambao kwamba wanatufundisha, vile vile na kila aliyekuzunguka katika jamii, hakikisha unamheshimu na kuamiliana naye vizuri mtu kama yule, ili uwe ni Muislamu aliyekamilika. Nasaha ya mwisho zaidi, moja katika walimu zangu wakati tukiwa wanafunzi alinipa nasaha hii, na mimi naitoa kwa wanafunzi wenzangu. Mwalimu wangu ananiambia, soma ikiwa wakati wa kusoma upo unao, kwa sababu itakuja fika wakati unahitaji kusoma, lakini ima wa kukufundisha hakuna, ama muda wa kusoma hauna. Kwa sasa hivi mara nyingi ukipewa kauli na maneno kama haya huwa inakuwa vigumu kuyaelewa, lakini siku utakayomaliza hapa ndio utaenda kukutana na maana halisi ya maneno kama haya. Kwa hivyo tujitahidi tutumie, wanafunzi wenzangu, tutumie muda ambao kwamba tuko katika markaz kama hii kwa ajili ya kusoma na kutafuta ilmu, ili tuwe ni wenye kunufaika na haya ambayo kwamba yako hapa. Mtanisamehe, nimevuta sana ambapo sikutarajia, pia Sayyidi utanisamehe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.
Ile wakati umeenda sana, lakini kuna mtu ameniuliza masala kupitia kwa simu, fikira taraji tujibu ili aone ima faidike yeye ama faidishe na wengine. Masala mawili maulizwa, moja alionauliza ni mwalimu, ni msomi, bila shaka atakufaidisha wengine, na mwingine ni mtu wa kawaida. Swala liloulizwa, mathalan, mwanamke mume wake amekwenda nje, Arabuni ama uzunguni, akafa, umepita mwezi ndo akapata habari ya kuwa mumeo amekufa. Sasa ni mwezi mzima. Je, taketi eda vipi? Eda atakuwa siku mwezi mmoja shapita, madamu kutoka alipokufa mpaka kupata habari ni mwezi mmoja ushapita, ataketi miezi, kama hana mimba atabidi aketi miezi 3 na siku 10, kwa sababu ni miezi 4 na siku 10. Eda halilipwi kabisa. Mwanamke amefiliwa na mumewe akapata habari baada ya kipindi cha eda kuisha, kutoka alipokufa mpaka kupata habari, na alikuwa hana mimba, ni miezi 4 na siku 10 zimepita. Ama alikuwa na mimba akapata habari ashazaa, eda kuisha. Lakini hakulikaa, eda halilipwi. Kwa hivyo jawabu lake, maadamu alipata habari mwezi umefika, ni akae miezi 3 na siku 10. Na swala lingine ni katika ile tulieleza almau almutaghayyiru tahir, nafikiri katika kinini cha tatu, katika ile ambayo kwamba bima taghayyarat baadhu au safi au kulluha, kuna maji ambayo kwamba hubadilika baadhi ya sifa zake ama zote. Tukasema ya pili almutaghayyiru bima istaqarra fi mahali wa mamarri, asema maji Yametoka kwenye maji ya mvua, yamepita kwenye paa la makuti ama la marara, ukayakinga yamekuwa mekundu, bila shaka utatumia, ni tahara, kwa sababu yamebadilika kwa kule kupita kwake, kama tulivyoeleza, yamebadilika kwa kule kupita kwake, ama yamebadilika kukaa maji. Kulikuwa na udongo kwenye shimo ama chokaa, maji yakaingia pale, maji mengi ya mvua yakakaa, waweza ukatumia, ni tahara, kwa sababu yamebadilika kwa tofauti, kwa kuwa yametangamana, yamekuwa sasa ni maji ya udongo, ni maji ya mchanga, lakini ni maji yale, lakini yamebadilika rangi yake, harufu yake, kwa sababu ile kitu kilichokaa pale. Kwa hivyo alhasili, maji ambayo kwamba yaliotoka, maji ya mvua yaliyopita kwenye paa la makuti au paa la marara au maji yaliyoingia kwenye shimo la udongo la nini ikabadilika, hayo ni maji waweza kutumia, waweza kuogea janaba na kutawadhia. Wafakana Allah yakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Inshallah tusameheni siku moja leo tumezidisha, lakini inshallah tutazidisha katika khair inshallah.